Ndugu wanahabari, karibuni, tumewaiteni tuwahabarisheni juu ya tukio moja la ukamataji wa gari lililokuwa na madawa ya kulevya aina ya bangi. Mnamo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 1:30, Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi Tarime Rorya lilipokea taarifa kutoka kwa msiri wetu kuwa kuna gari aina ya Scania yenye namba za usajili namba T 465 DQJ na lenye tela yenye namba za usajili namba T 143 DEM limepakia mzigo wa mahindi mabichi uliochanganywa na madawa ya kulevya aina ya bangi ndani yake kutoka kijiji cha Nyamigula, kata ya Binagi, tarafa ya Nchage. Baada ya taarifa hiyo, ufuatiliaji ulianza mara moja, ambapo askari walifanikiwa kukamata gari hilo katika kijiji cha Gamasara, kata ya Nyandoto, wilaya ya Tarime, likiwa linaendeshwa na dereva aliyejulikana kwa jina la Salumu Isa, huyu ana miaka 26, Mnyilamba na mkazi wa Nzega, Tabora, na tingo wake Aridi Yusufu, huyu ni Msukuma, ana miaka 44, huyu ni mkazi wa Mwanza, na msindikizaji wa mzigo huo huyu anaitwa Amosi Chacha, ana miaka 29 na mkazi wa mtaa wa Mkuyuni, kata ya Turwa, wilaya ya Tarime. Gari lilifikishwa kituo cha polisi na kufanyiwa upekuzi na kukutwa na magunia 95 yenye mahindi mabichi, na baada ya kufungua magunia hayo ilibainika kuwa magunia 80 kati ya 95 yalikuwa na mifuko ya sulfate ikiwa imejazwa madawa ya kulevya aina ya bangi. Watuhumiwa watatu wanashikiliwa kwa mahojiano zaidi na taratibu za kuwapata washiriki wengine zinaendelea na watafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi Tarime Rorya tunachukua fursa hii kutoa shukrani zetu kwa wananchi wote waliotoa ushirikiano kwa namna mbalimbali katika kuzuia na kupambana na uhalifu katika kanda yetu ya Tarime Rorya. Jeshi la Polisi Tarime Rorya linatoa wito kwa wananchi wote wenye mapenzi mema na jeshi letu kuendelea kutoa taarifa fiche kuhusiana na uhalifu huo na uhalifu mwingine wowote ili kutokomeza vitendo viovu katika jamii yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.